Yo, ladies and gentlemen, hii ni E-News kubwa kuliko of course. Niko na Waisa. Eliudi huyu hapa, Kipotoshi huyu hapa huyu. Hawa ni Wanyakyusa ambao wameamua kuja kuwadhalilisha huku Dar es Salaam. Au nakosea?
Over, over. Hapana, unakosea.
Kwa nini nakosea?
Sisi ni wafanyakazi ambao tunakaa Dar es Salaam na ni miongoni mwa watu ambao tunaheshimika sana kwa mkoa wetu. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo yanatoka mkoani, hasa kwenye familia zetu, lazima waseme tumsikilize mtu kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukatuona hivi kawaida, lakini kwa yeye, lakini
Kwa macho ya nyama.
Kwa macho.
Kwa macho ya nyama ni kama yani tuko kawaida, lakini kwenye familia zetu hakuna kitu kitafanyika. Yani sisi ni final say kwamba watajadili vyote, lakini hebu tumsikilize mtu wa Dar. Kwa hiyo napigiwa mimi simu.
Hizi dress ambazo umekula hizi huwa inakuchukua muda gani kuzinani hizi?
Na mimi namshukuru Mungu amenipa mwili wa nguo, damu yangu inapokea vitu. Kwa hiyo sio jambo hapa ambalo hata naweza nikatenga muda, ni hapana, nikiamka tu kodi inakuwa tayari, yani vina flow vyenyewe. Kwa hiyo kama unavyoona watu wa fashion kwenye familia yetu, yani kwa kifupi nguo zinakaa vizuri. Sio mimi tu, hata baba naye ukimuona utashangaa. Ya, kama unavyoona.
Utofauti wenu umekuja kuanzia kwenye mavazi na vile vitu ambavyo mnavifanya. Umeona wewe dress code zako unazokula watu wengi wanazichukulia kama za kimiyeusho. Ah, huyu jambo anakula rangi moja full. Mnyamwezi wewe unapiga watu wanaanza kuwafundisha na kina Jimmy Mponda kipindi hiyo, rafiki yangu kina Seba, kina Kishoka. Ndo mmeamua kwenda hivyo au kuna namna hizi mnapiga mkiwa mnatokea kwenye makamera ila mkiwa peke yenu mnapigilia vitu?
amna, ni namna tu ya kujidesign kwa sababu kila mtu ana mwili wake wa nguo. Huyu akivaa suti nampendeza zaidi, mimi nikivaa hivi napendeza zaidi kwa sababu huku ndani kuna t-shirt. Tunabadilika tu kutokana na mazingira. Kwa hiyo hatuna watu wa kutuvalisha, tunajivalisha wenyewe, na tulikataa watu wa kutuvalisha kwa sababu tumeona miili yetu sisi ni miepesi, wanaweza kana kula hela za bure tu.
Na kwa umri huo kwa nini wakuvalishe nguo? Kwa nini uvalishwe umri huu? Tunajivalisha wenyewe. Na shukuru, unajua ukijijua wewe unavyopendeza, usimsikilize mwanadamu ambaye hujashare naye tumbo. Kwa hiyo mimi maneno yao hayanitishi, kikubwa napendeza. Yaani mama anavyosemaga. Kwa hiyo siwezi kumwamini mtu mwingine tofauti na mama. As long as simkeri Mungu, basi nitaendelea kuvaa hivi. Fikiri wenyewe mnaona. Gharama ndo kinachomata hapa gharama.
Kwa kama hapa gharama zake bei gani?
Siwezi kutaja kwa kweli. Ni hela tu nzuri ya kupanga hata Sinza, si ndio?
Ni chini ya bei gani hiyo suti uchukui?
Haya, ni mtu akija aseme ana 150,000 nitakataa. Yaani wage 150,000 kwenda juu. Ya, 150,000 kwenda juu. Ya.
Nyote mnafanya stand up comedy. Mara kadhaa nimekuwa nikiwashuhudia, naona the way ambavyo mnafanya. Wakazi amesema nyinyi hapo ni mnafanya, yani mnachokifanya yani hamna punchline, no setup, yani hamna kitu mnachokifanya. Yeye kama bora abaki na machizi wa punchline kutoka Kenya wale, kwa sababu anaona nyinyi mnawaletea mieyusho. Sijui kwa nini. Nyinyi mmeichukuliaje hii kauli ya kuonekana kama mnaofanya stand up comedy wote hamna kitu mnachokifanya?
Ya, nafikiri alieleze kwanza kaka.
Unamuogopa Wakazi? Okay, sisi tumeipokea vizuri kwa sababu ni mawazo yake yeye, sio mawazo ya watu wengi. Na mimi naamini hajawahi kutokea kwenye show, 99% hajawahi kuja kwenye show zetu za live Wakazi. Na hiyo show ambayo alikuwa anaizungumzia pengine alibahatika tu, kama sio kwa ndugu au kwake, alibahatika kaiona kidogo tu, alafu akaitolea ufafanuzi wake. Lakini kama yeye alisema hivyo, tunamkaribisha si aje kwenye show zetu, kwa sababu mimi nilikuwa naongea na watu ambao kidogo wanakuja kwenye show zetu ambao ni wasanii kama yeye. Akasema ametumia kigezo gani yeye kujua kama sisi hatuchekeshi. Kwa sababu niliona anahitaja Cheka Tu. Hata Cheka Tu yenyewe kuitaja platform anakosea, anasema Chekatua. Kwa
Ni wimbo wa Alikiba sasa.
tafsiri yake ni mtu ambaye haji kwenye show. Mimi naamini angekuwa amehudhuria show zetu tatu. Mimi mtu kama Whozu, mtu kama Vunja Bei nikiwa pili, wale wakija wakatukosoa sisi tunaweza tukajifikiria mara mbili, kwa sababu ni watu ambao wanaenda Cheka Tu, wanaenda Punchline na wanakuja watu baki. Wale wanahudhuria alafu wanaangalia mpaka wanaangalia kwenye TV show zetu. Sasa yeye hatujai kumuona hata sehemu moja. Kwa hiyo mimi kauli yake nimeichukulia poa, na kama yeye ameona kama hatuchekeshi ni mtazamo wake. Ya, tunamkaribisha siku moja kwenye show aje aangalie, hata zaidi ya mara tatu mara mbili. Lakini pia ni kauli nzuri kwa sababu inatupa sisi pia moyo wa kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kisifiwa tu pia inakuwa ni tatizo. Kwa tunataka watu wengi zaidi ya Wakazi ambao watakuwa wanatukosoa.
Na itakuwa ngumu kusema tupambane ili tumchekeshe Wakazi peke yake. Wangekuwa wamesema wengi sawa. Labda angekuwa anasema kwenye grupu lao wamesema wa comedian hatujui kuchekesha, wangekuwa hata 100 tungehangaika nao. Tanzania tuko milioni 60.